Ya Muungano wa Tanzania ndio anawasili hapa katika viwanja hivi vya Chamwino Ikulu hapa jijini Dodoma. Naambiwa huyu ni rais wa Burundi ambaye tulikuwa tukimtarajia hapa. Rais Evariste Ndayishimiye ndio anawasili hapa katika viwanja hivi vya Chamwino Ikulu hapa jijini Dodoma, tayari kupokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Msafara ndio huo unaingia kama inavyoonekana. Basi hiyo ndio gari ambayo imembeba rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Akiwa hapa atakagua gwaride la heshima, lakini vile vile atapigiwa mizinga 21 ikiwa ni heshima ya rais huyu kwa Tanzania. Mtazamaji wa TBC, kama ambavyo unashuhudia tayari msafara huo umeshawasili hapa. Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ameshawasili hapa tayari kumpokea mgeni wake huyu ambaye atakuwepo hapa nchini kwa siku 3 mfululizo akiwa anakagua shughuli mbalimbali ikiwemo pia ujenzi wa kiwanda cha mbolea ambacho kitajengwa kule Nala hapa jijini Dodoma, ujenzi ambao anaenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi huo wa kiwanda hicho ambacho kinajengwa na mwekezaji kutoka nchini Burundi. Huu ni ushirikiano mzuri ambao unaonyeshwa na nchi hizi mbili, ikifanya kuwepo na mwingiliano wa viwanda vya Tanzania nchini Burundi, lakini viwanda vya Burundi nchini Tanzania. Hii ni ishara njema na mahusiano mema. Ni miongoni mwa mambo ambayo walikubaliana katika mazungumzo walipokutana kule nchini Burundi katika ziara ambayo aliifanya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Burundi mwezi Julai mwaka huu. Mtazamaji wa TBC, kama ambavyo unashuhudia, basi wageni mbalimbali ambao wamefika hapa ndio hao wakiingia katika uwanja huu tayari kwa mapokezi ya rais huyu wa Burundi. Tayari kwenye jukwaa lile la mapokezi pale, Rais Samia Suluhu Hassan yuko pale kwa ajili ya kupokea.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la mapokezi kuangalia majeshi ya ulinzi wa wananchi wa